Masala ya 83, ukufuhum inda alquburi. Miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo wakati wa ujinga ni kurudirudi kwao kwenye makaburi. Yani leo utamkuta yuko makaburini, kesho utamkuta yuko makaburini, kesho kutwa yuko makaburini. Ittikhadhu alqubura a'yadan, kuyafanya makaburi ni sehemu za kwenda mara kwa mara, ni sehemu za kurudi mara kwa mara. Asharhu, sharh Sheikh Fauzan anasema al-a'yadu jamu Eid, a'yadu ni jamu ya Eid, wa huwa ma yatakarraru wa yaudu. Eid ni kitu ambacho kinajirudia rudia na kurudi. Wa huwa yanqasimu ila qismaini, na Eid inagawanyika katika vigawanyo viwili. Eidu zamaniyin, kuna idi ya kizama, kuna sikukuu ya kizama, kaidi Ramadhana, kama vile idi inayokuja baada ya Ramadhani, wa idi al-adha, na Eid al-adha, idi inayokuja baada ya hija. Imeitwa idi kwa sababu ni kitu ambacho kinajirudia rudia mara kwa mara, kila mwaka kinakuja. Alqismu thani, kigawanyo cha pili cha Eid, Eidu makaniyun, ni idi ya sehemu. Wa huwa almakanu alladhi yajtami'u fihi ala madari sana, ni sehemu ambayo wanakusanyika watu katika sehemu hiyo kila mwaka, au ala madari alusbu'i, au watu wanakusanyika katika sehemu hiyo kila wiki, au ala madari shahri, au wanakusanyika katika sehemu hiyo kila mwezi. Yajtami'u fihi lilibada, watu wanakusanyika katika sehemu hiyo kwa ajili ya ibada. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam yaqul, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la taj'alu qabri idan, msilifanye kaburi langu ni sehemu ambayo mnakwenda kutembelea mara kwa mara, ni sehemu ambayo mnarudi mara kwa mara, yani makanan lilijtimai haulahu, ni sehemu ambayo mnakwenda mnakusanyika pembeni mwa kaburi langu, msifanye hivyo. Walukufu haulahu, na kwenda kulizunguka kaburi pembeni mwake. Wataraddudu alaihi, na kurudi mara kwa mara, na kwenda kwenye hilo kaburi mara kwa mara. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wasallu alayya, na niswalieni mimi, haithu kuntum, popote mtakapokuwa, fa inna salatakum, hakika swala zenu, tablughuni, zitanifikia mimi. Kwa hiyo haina haja mtu kufunga safari anatoka hapa kwamba safari hii ni kwa ajili ya kwenda kulitembelea kaburi la Mtume. Mtume amekataza, haifai. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kumswalia Mtume mahala popote utakapokuwa. Ukimswalia Mtume uko hapa Sakina, swala yako inamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Falaisa lisalati ala rasuli inda qabrihi khasiya, na hakuna swala ya kumswalia Mtume katika kaburi lake kwamba kuna kitu mahsusi au kuna thawabu mahsusi, hakuna. Bal salli alaihi, bali kinachotakiwa kwako wewe ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama fi ayi makanin, katika sehemu yoyote. Fil mashriqi, mswalie Mtume ukiwa mashariki, au fil magharibi, au mswalie Mtume ukiwa magharibi. Fi ayi makanin, katika sehemu yoyote. Salli ala rasuli, mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wayablughuhu dhalika, na hilo linamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Watikraru ziyaratihi, na mtu kurudia rudia kuzuru kaburi la Mtume. Waljulusu indahu, na kwenda kukaa pale kwenye kaburi la Mtume. Min ittikhadhihi idan, ni katika kulifanya kaburi lake ni sehemu ya kwenda mara kwa mara, ni sehemu ya kurudi mara kwa mara. Wa huwa yuawalu ila shirki, na jambo hili linabadilika kuwa ni shirki. Fa ahlul jahiliya, watu wakati wa ujinga, yattakhidhuna qubura salihina, walikuwa wanayafanya makaburi ya watu wema ayadan, ni sehemu ya kwenda mara kwa mara, kwamba hili ni kaburi la sharifu fulani, hili ni kaburi la shekhe fulani. Yajtamiuna haulaha, wanakusanyika pambizoni mwa hilo kaburi. Wayakufuna indaha, na wanalizunguka lile kaburi na wanakaa katika kaburi hilo. Kama huwa alana hasilu inda qabri albadawi, kama ambayo hivi sasa watu wanafanya katika kaburi la Badawi, wa ghairihi, na katika makaburi ya watu wengine. Yaatihi zuwaru min kulli makanin, kaburi hili linaendewa na watu ambao wanalizuru kaburi hilo kutoka kila mahala, wanakwenda katika sehemu hiyo. Wayajlisuna, na wanakwenda wanakaa katika kaburi hilo. Wayunsibuna alkhiyam, na wanakwenda wanakita mpaka na mahema. Wayadhbahuna aldhabaiha, na wanachinja vichinjwa katika maeneo hayo au katika kaburi hilo. Wayuqimuna alayama, na wanakaa siku za kutosha huko. Inda qabri albadawi, katika kaburi la Badawi, au ghairihi, au katika kaburi la mtu yeyote yule. Wa hadha min dini aljahiliya, na mambo hayo ni katika dini ya watu wajinga. Wa idha kana qabru rasuli sallallahu alayhi wasallama, ikiwa kaburi la mtume manhiyan, ikiwa kaburi la mtume limekatazwa, anil ijtimai haulahu, watu kwenda kukusanyika pambizoni mwa kaburi la mtume, wataraddudi alaihi, na kurudirudi katika kaburi la mtume, hilo limekatazwa. Fakaifa biqabri ghairihi, vipi kaburi la mtu mwingine ambaye si mtume sallallahu alaihi wasallama, vipi takuwaje? Lianna hadha wasilatun min wasaili shirki, kwa sababu hiyo ni njia miongoni mwa njia za kuelekea kwenye ushirikina. Kwa ndugu zangu katika imani, kuna watu ambao wana tabia za kwenda makaburini, na kwa sababu makaburi hayo yameandikwa majina ya watu kwamba hili ni kaburi la sharifu fulani, na mashaitani wa kijini wanawapambia watu hilo kwamba bwana, wewe kutokana na shida yako, shida hii haitomalizika mpaka uende kwenye kaburi la mtu fulani, mpaka uende kwenye kaburi la babu fulani, mpaka uende kwenye kaburi sijui la nani. Ukienda katika kaburi hilo ukaenda ukachinja hapo, shida zako zote zitaondoka. Ukienda ukachinja hapo utapata kazi. Ukienda ukachinja hapo biashara zako zitakwenda vizuri. Ukienda ukachinja hapo maradhi yako yataondoka. Ukienda ukachinja hapo utapata mchumba. Watu wanafanya hivyo. Wakati mwingine wanaambiwa wapeleke pombe, na mpaka leo kuna maeneo ambayo watu wamejengea makaburi. Yani wakati mwingine wanachukua, linaweza likachukuliwa fuvu, fuvu linawekwa vizuri kwenye chungu, basi watu wanakwenda pale wanapeleka wakati mwingine mipesa, wakati mwingine wanakwenda wanachinja pale, wakati mwingine wanakwenda wanapeleka pombe pale. Mambo haya yapo katika jamii ya Kiislamu, Na mambo haya yanatakiwa yakemewe kwa uhakika. Mambo haya Waislamu waepukane nayo na wakae mbali na mambo kama hayo. Walamma saala rajulu nabiy sallallahu alayhi wasallama, pale ambako kuna mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama annahu nadhara ayanhara iblan bibwana, kwamba yeye ameweka nadhiri ya kwenda kuchinja ngamia katika sehemu inayoitwa Buwana. Na Buwana ismu mawdhi'in, ni sehemu. Faqala lahu nabii sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamwambia yule muulizaji, hal kana fiha wathanun min wathaini aljahiliya yu'badu? Hal kana fiha, hivi kulikuwa na katika sehemu hiyo ya Buwana unapotaka kwenda kuchinja ngamia, hivi ndani ya sehemu hiyo kulikuwa na sanamu miongoni mwa masanamu ya wakati wa ujinga, yu'badu, sanamu ambalo lilikuwa linaabudiwa? Qalu la, masahaba wakaambia hapana, sehemu hiyo hapakuwa na sanamu ambalo lilikuwa likiabudiwa. Qala hal kana fiha idun min a'yadihim, je, katika eneo hilo kulikuwa na sikukuu miongoni mwa sikukuu za kishirikina ambazo zilikuwa zinafanyika katika sehemu hiyo, kwamba watu kila mwaka wanakwenda, watu kila wiki wanakwenda, watu kila mwezi wanakwenda. Mambo kama haya yalikuwepo katika sehemu hiyo yanafanyika. Ai ijtima'u yajtami'una fihi, kwamba wao walikuwa wanakusanyika na kufanya ibada katika maeneo hayo, ibada za kishirikina. Qalu la, masahaba wakamwambia hapana, hakuna ibada ya kishirikina ambayo ilikuwa inafanyika katika eneo hilo. Qala, Mtume akamwambia yule muulizaji, aufi binadhrika, tekeleza nadhiri yako, fa innahu la wafaa linadhiri, hakika hakuna ruhusa ya kutekeleza nadhiri fi ma'siyati llah, katika sehemu ambayo alikuwa anaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala fiha wala fima la yamliku ibnu Adam, na wala hakuna kuweka nadhiri katika jambo ambalo halimiliki mwanadamu. Ashahidu, sehemu ya ushahidi hapa, qauluhu, ni kauli yake Mtume alipouliza ya kwamba hal kana fiha idun min a'yadihim, je, katika sehemu hiyo kulikuwa na idi miongoni mwa idi zao? Katika sehemu hiyo walikuwa wanakusanyika watu katika sehemu hiyo na kufanya ibada za kishirikina. Ai idu makaniyun, yani idi ya kisehemu, kwamba wao walikuwa wanakusanyika katika sehemu hiyo kila mwaka au kila wiki au kila mwezi. Fadalla, hadithi hii ikafahamisha ala annahu la yajuzu ittikhadhu makana mukhassas lilibadati, kwamba ikafahamisha ya kwamba haifai kuifanya sehemu ambayo ilihusishwa kwa ajili ya ibada, illa ma khassahu Allahu wa rasuluhu, isipokuwa sehemu ambayo ameihusisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kalmasajidi, kama vile misikiti. Misikiti imehusishwa na kufanyiwa ibada. Wa mashairi lhaji, na yale maeneo ambayo watu wanapita wanapokuwa kule hija. Yani watu watatoka, watu wataenda, watatoka katika mji wa Maka ile siku ya 8, watakwenda Mina, watalala Mina. Haya ni maelekezo ya dini. Siku ya 9 watatoka Mina kuelekea Arafati, ni maelekezo. Siku ya 9 watatoka Arafati kuja Muzdalifa, ni maelekezo. Siku ya 10 watatoka tena maeneo ya Muzdalifa na watu kurudi Arafat, kurudi Mina tena, ni maelekezo. Watu watakuwa wanatoka Mina wanakwenda kutupa vijiwe, hayo ni maelekezo. Kwa hiyo hakuna kuihusisha ibada katika maeneo maalumu isipokuwa kama sheria ndio imehusisha, ambayo Sheria hiyo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Lakini kitu ambacho hakijaelekezwa na Allah wala hakijaelekezwa na mtume sallallahu alaihi wasallama, haitofaa wewe kuhusisha sehemu hiyo na kwenda kufanya ibada katika sehemu hiyo. Wama adaha wa mashairi alhajj, na sehemu za kwenda kufanya hija, wal umra, na kwenda kufanya umra. Wama adaha, na sehemu ambazo sio hizo. Fal ardu kulluha sawaun, ardhi yote ni sawa sawa. Wa kama qala sallallahu alayhi wasallama, na kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ju'ilat liyal ardu masjidan, nimefanyiwa mimi ardhi yote ni msikiti, ni sehemu ya kufanyia ibada, wa tahuran, na ni tahara. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa tabia ambazo walikuwa nazo watu wakati wa ujinga ni kuwa na tabia za kwenda mara kwa mara makaburini. Leo ataambiwa na mganga wa kienyeji unatakiwa uende makaburini maradhi yako yaweze kuisha. Kesho ataambiwa uende makaburini ili uweze kupata kazi. Kesho kutwa ataambiwa aende makaburini kwa ajili ya kupata mchumba. Na wakati mwingine kaburi linachimbwa, mtu analazwa kule kaburini kama vile amekufa. Haya yanafanywa na washirikina. Mambo haya yote hayafai, ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yanafanyika wakati wa ujinga. Kwa hakika sisi Waislamu hatutakiwi kufanya mambo hayo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Almas'alatu arrabi'atu wathamanun, mas'ala ya 84 ni taqarrubuhum ila Allah bidhabaihi au bidhabhi 'inda alqubur. Taqarrubuhum ila Allah, kujikurubisha kwao kwa Allah. Yani miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bidhabhi 'inda alquburi, kwa kuchinja makaburini. Adhabhu 'inda alqubur, yani wao walikuwa wanajikurubisha kwa Allah kwa kuchinja makaburini. Asharhu, qala Allah ta'ala, Allah anasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Usiswali kwa ajili ya kitu kingine na usichinje kwa ajili ya kitu kingine. Waqala ta'ala, na akasema Allah, qul, sema ewe Muhammad, innani hadani rabbi, hakika si vinginevyo ameniongoza mimi Mola wangu, ila siratin mustaqim, kwenye na njia iliyonyoka, dinan qiyaman, dini iliyokuwa ya sawa sawa, millata Ibrahima, ambayo ni mila ya Ibrahimu, hanifan, ambayo ni kuachana na mila zingine na kufuata dini ya Allah. Hanifa ni mtu kuachana na dini zote na kufuata Uislamu. Wama kana minal mushrikina, na Ibrahimu hakuwa ni miongoni mwa washirikina. Qul, sema ewe Muhammad, inna salati, hakika swala zangu, wa nusuki, na ibada zangu, wa mahayaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi, ni kwa ajili ya Allah rabbil alamin, mola wa walimwengu wote. Fadhabhu ibadatun lillah, kuchinja ni ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhabhu inda alquburi, na kuchinja makaburini, idha kana ta'dhiman laha, ikiwa ni kwa ajili ya kuyatukuza hayo makaburi, fahadha shirkun akbar, hakika hii itakuwa ni shiriki kubwa. Wa idha kana ta'dhiman lillah, na ikiwa kuchinja makaburini ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anasema nakwenda kuchinja makaburini, lakini lengo na nia yangu ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin fa'alahu inda alqabri, lakini akaenda akachinja makaburini, yadhunnu annahu mashru', anadhani kwamba kufanya hivyo ni sheria. Fahadha bid'atun, Hakika hiyo itakuwa ni bid'a, ni uzushi. Wa wasilatun ila shirki, na ni njia ya mtu kuelekea kwenye ushirikina. Fala yajuzu dhabhu inda alqubur, haifai kuchinja makaburini. Hatta walau kana dhabihu, hatta walau kana dhabihu, mpaka hata akiwa yule mwenye kuchinja, la ya'taqidu fil quburi, haitakidi kwamba kuna kitu kinachopatikana pale makaburini. Wa innama yadhbahu lillahi, na hakika yeye anachinja kwa ajili ya Allah. Haifai, li'annahu idha atada an-nasu adh-dhabha inda al-quburi, ikiwa watu watazoea kuchinja mbele ya makaburi au kuchinja makaburini, ala hadha ila ibadatiha, itapelekea jambo hilo kwenye kuyaabudu makaburi, min duni llahi azza wa jalla, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika dhabhu liljinni, na vile vile haifai kuchinja kwa ajili ya jini, litiqai sharrihim, kwa ajili ya kujikinga na shari zao, au lililaji, au kwa ajili ya tiba. Fahadha shirkun billah, huko ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo ni watu wangapi ambao wanachinja kwa ajili ya kuogopa shari ya mashaitani wa kijini, kwamba jini ametaka achinjiwe na kama hamjanichinjia nitawasababishia matatizo. Na kweli wakati mwingine watu wanaweza wakapata misukosuko katika familia, watu wanaweza wakapata mitihani katika familia, ikafikia mahala watu wakayachinjia yale majini. Kuna watu ambao wana utaratibu wa kuyachinjia majini kila mwaka, na wasipoyachinjia hayo majini wanapata misukosuko ndani ya nyumba yao mpaka watakapochinja. Na wakichinja yale majini yanatulia, hayawasumbui wala hayana shari wala hayana ugomvi na wao. Majumba mengi watu wanafanya hivyo kwa utaratibu ambao wamewekewa na majini wenyewe, kwamba bwana, hapa mtatuchinjia kila baada ya mwezi. Ndipo nakuta kwamba mtu kila mwezi anachinja. Hapa bwana, mtatuchinjia kila baada ya mwaka. Ndipo nakuta kila mwaka anachinja kwa ajili ya kuogopa madhara ambayo wanatishiwa na majini na mashaitani wa kijini. Au mtu anachinja kwa sababu ya tiba. Yani wewe unaumwa na kichwa, eti ili upone ukamchinje mbuzi au ukamchinje kondoo au ukachinje kuku ili kichwa chako kiache kupona. Leo ni watu wangapi ambao wanaagizwa vitu hivyo na waganga wa kienyeji na wanapeleka? Nenda ukalete kuku, watu wanapeleka. Wanaagizwa vitu vingi, nenda ukalete mafuta, nenda ukalete nazi, nenda ukalete mchele. Anampelekea kitoweo na chakula mshirikina. Kwa hiyo huko ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika Muislamu anatakiwa kukaa mbali na mambo hayo. Ama dhabhu lilakli, ama kuchinja kwa ajili ya kula. Mtu ameamua kuchinja kuku wake apate mboga. Au adhabhu liikrami dhaifin, au mtu kuchinja kwa ajili ya kumkirimu mgeni. Wayadhkuru alayhi ismullah, na akataja katika kuchinja kwake akataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha la ba'sa bihi, jambo hili halina ubaya. Li'annahu min al'adati, kwa sababu jambo hili ni miongoni mwa ada, la min alibadati, na wala si ibada. Kumchinjia mgeni mbuzi, hatuwezi tukasema kwamba basi kwa kumchinjia mbuzi basi umepata thawabu nyingi sana kwa sababu umemchinjia mbuzi. Hii ni kitu ya kawaida, umechinja ili upate mboga. Hatuwezi tukasema yule aliyemkirimu mgeni wake kwa kuwa na makande amepata thawabu ndogo, huyu alomchinjia mgeni wake mbuzi amepata thawabu nyingi. Kuchinja huko ni kwa kawaida.
Kuchinja huko sio ibada, hayo ni mambo ya kawaida, mambo ya ada. Wa amma dhabhu al-udhiya, ama kuchinja kwa ajili ya udhuhiya, wa dhabhu al-aqiqa, na kuchinja kwa ajili ya hakiki ya mtoto, wa dhabhu alladhi yuqsadu bihi al-ibada, na kuchinja ambako kuna kusudiwa ni ibada, fahadha ibadatun lillahi azza wa jalla, hiyo ni ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yudhbahu limakhluqi, na wala haifai kuchinjiwa kiumbe. Ta'dhiman lahu, ta'dhima ibadata, wala yudhbahu inda qabri makhluqin lianna hadha yuawwalu ila ibadatihi. Sheikh anasema wala yudhbahu limakhluqin, haifai kichinjwa kwa ajili ya kiumbe, haifai. Ta'dhiman lahu, kwa ajili ya kukitukuza, kwa ajili ya kumtukuza kiumbe huyo. Ta'dhimu ibadatan, kumtukuza ambako ni kwa kiibada. Wala yudhbahu inda qabri makhluqin, na wala haifai kuchinja mnyama mbele ya kaburi la kiumbe. Lianna hadha, kwa sababu jambo hilo la kuchinja makaburini, yuawalu, linapelekea baadaye, linapelekea na kugeuka ila ibadatihi, kwamba hiyo itakuwa ni ibada, kwamba watu watakuwa wanatakiwa kupeleka kwenda kuchinja makaburini. Kwa hiyo jambo hilo halitakiwi. Kwa miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga ni taqarrubuhum ila Allah bidhabhi inda alquburi, kujikurubisha kwao kwa Allah kwa kuchinja makaburini. Hii ni tabia miongoni mwa tabia za watu wakati wa ujinga. Sisi Waislamu tuna mwanga, tuna nuru, tuna mwongozo, hatutakiwi kuyafanya mambo hayo, na jamii inatakiwa kukatazana mambo kama haya. Leo ni watu wangapi ambao wanakwenda kuchinja makaburini? Leo ni watu wangapi ambao wanakwenda kuchinja katika mapango? Leo ni watu wangapi ambao wanakwenda kuchinja katika miti mikubwa mikubwa? Inapokosekana mvua, kuna watu huwa wanapeleka mbuzi, makondoo, kuku, wanakwenda kuchinja katika mapango, au wanapeleka kwenda kuchinja kwenye makaburi ya watu fulani, au wanapeleka kwenda kuchinja katika miti mikubwa mikubwa ili mvua iweze kunyesha. Au kama kuna matatizo yametokea katika jamii, watu wanakwenda kufanya hivyo ili matatizo hayo yaweze kuwaondokea watu. Huo ni ushirikina. Muislamu hautakiwi kushiriki kwa namna yoyote ile, kwa sababu unaweza ukaharibu dini yako. Na tunafahamu ya kwamba shirki ni miongoni mwa mambo ambayo yanatengua Uislamu wako na kuiharibu dini yako. Na mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.